Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 28, siku ya Jumatatu. Mada inasema mwanamke kisimani. Soma Yohana Mtakatifu sura ya 4 aya 7 hadi ya 15. Bwana Yesu anatumiaje kukutana huku katika kuanza ushuhudiaji kwa mwanamke huyu? Chuki kati ya Wayahudi na Wasamaria ilimzuia mwanamke yule kumfanyia Yesu tendo la ukarimu. Lakini Mwokozi alikuwa anatafuta kuingia katika moyo wa mtu huyu. Na kwa mbinu iliyotokana na upendo wa Mungu, aliomba badala ya kutenda tendo la ukarimu. Ombi hilo la kufanyiwa ukarimu lingeweza kukataliwa, lakini imani huamsha imani. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 160 na 61. Kama ilivyokuwa katika kukutana na Nikodemo, Bwana Yesu anajua kilichokuwa ndani ya moyo wa yule mwanamke. Katika kuitikia mshangao wa mwanamke huyu kwamba Myahudi angeomba fadhila ya namna hiyo kwa Msamaria, Yesu anaenda moja kwa moja katika hoja husika. Kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ile aya ya 10. Jibu la yule mwanamke lilikuwa kama lile la Nikodemo aliyehoji, yawezaje kuwa mambo haya? Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ile aya 9. Katika muktadha wa kuzaliwa upya, yule mwanamke aliuliza, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ile aya 11. Katika matukio yote mawili Bwana Yesu alikuwa akiwaelekeza, yaani mmoja mwalimu maarufu wa Kiyahudi, mwingine mwanamke Msamaria mwenye tabia iliyotiliwa shaka, kwa ukweli wa kiroho usio na mipaka ambao kila mmoja wao alihitaji kuusikia na kuuelewa. Katika kila suala Bwana Yesu alikuwa akiwaambia wote wawili jambo lile lile, wanahitaji uzoefu wa uongofu. Mazingira ya Agano la Kale kwa kauli ya Bwana Yesu kuhusu maji ya uzima yalikuwaje? Yeremia sura ya 2 aya 13, Zekaria sura ya 14 aya 8. Maji ni muhimu sana maishani. Wanadamu hawawezi kuishi bila maji. Hivyo basi, maji yanaweza kuwa taswira yenye nguvu na ifao ya uzima wa milele pia. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ile aya 14. Soma Yohana sura ya 7 aya 37 na 38. Bwana Yesu anatuambia nini katika aya hizi? Nasi tunapataje uzoefu wa kile anachotuahidi hapa? Hii ni Oktoba 28 na mada yasema mwanamke kisimani. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amen.